يا ذا الأسماء الحسنى.
Umma, ndugu zangu katika imani, unahitaji kina Suhaibu Rumi, unahitaji kina Suhaibu Rumi fi sidqihi, katika ukweli wake. Wote mnafahamu historia ya Suhaib. Suhaib alikuwa si mtu wa Makkah al-Mukarrama, alikuwa ni mtu tu ametoka huko Ar-Rum, akaja zake Makka akiwa kama mtumwa. Lakini baada ya kusikia ulingano wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia katika Uislamu. Lakini Suhaibu Rumi Allah alimjalia ana juhudi, na Allah akamfungulia dunia, akapata mali. Siku ya kuhama kuhamia Madina, Suhaibu alipotaka kuhamia Madina, makufaru akasema, wewe umekuja jitana ya Suhaib swalukan, umetujia wewe alolo wapeche, una kitu, maskini. Swaluku katika lugha ya Kiarabu ni yule mtu ambaye amekuja hata nguo ya kuvaa hana, akivaa sehemu ya mwili wake unaonekana. Swalukan, ukapata mali hapa, unataka kuhama hapa, kuhamia Madina, mali yote iache hapa, na huyu binti ambaye tumekuozesha ni binti yetu, unamwacha unaondoka wewe tu. Akasema chukueni mali, kwani kukimbiza tu dini? Mimi niko tayari, tunataka hao kina Suhaibu Rumi. Mtu wa pili Uislamu unamtaka ili Uislamu unusurike ni da'iyatun muslih, upatikane na mlinganiaji mwenye kutengeneza mambo, si mwenye kuharibu mambo. Pale ambapo tulipokosa madai hawa, wakakamata watu ambao sio ahlan katika dawa, ndio maana leo tunayumba yumba Waislamu. Ndio maana katika ulimwengu wa leo kunaweza kikatoka kituko ambacho wewe hujawahi kukisikia hata siku moja. Kinaweza kutoka kituko, takadu samawatu yatafattarna, mbingu zinakaribia kupasuka kwa sababu tumekosa duatun muslihin. Tena si muslihin tu, mukhlisin. Kila mtu anakuja kwa dhana zake, anakuja mtu kwa interest yake, hatujui, pengine wanatumika kwa maslahi yao binafsi au wanatumika si kwa maslahi binafsi, ila kuharibu safu ya umma, safu ya Uislamu. Kwani wasiokuwa Waislamu wakiona tunaelewana na tumejaa misikitini kama hivi tulivyojaa, kwa hakika kwao ni tishio. Sasa ili tusijae hivi, lazima wanatafuta namna gani tutawagonganisha vichwa hawa. Alhamdulillahi alladhi faddala dina Muhammadin ala kulli dinin wa nasarahu birijalihi almukhlisin aslaha fasada al-umam biikhlasihim fakanu salihina muslihin rashidina murshidin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal. Ndugu katika imani, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake wote, ummat alislam, awali ya yote na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kilicho bora kama kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kuna khasara kama kuacha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi ambao mloamin, mcheni Allah na mnene yaliyo mazuri yaliyo ya kweli, na mkifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atayatengeneza mambo yetu na atatufutia madhambi, na kwa hakika huko ndiko kufaulu kuliko kukubwa kabisa. Unwani ya khutba yetu ya leo kama ifuatavyo: man humu rijal alladhina yuriduhum alislam linusratihi, ni kina nani ambao Uislamu unawahitaji ili waunusuru Uislamu? Ndugu zangu katika imani, nyinyi ni mashahidi katika ulimwengu wetu wa leo, namna ambavyo Waislamu tulivyokuwa tumeparaganyika, hatukuwa ni kitu kimoja. Kila mtu anatafuta pa kushika ili Uislamu uende mbele, ili Uislamu ukamate dunia. Kuna fikra mbalimbali za watu zinazosemwa, tukipata hawa ndiyo Uislamu utakwenda mbele, na tukiwapata wale ndiyo Uislamu utakwenda mbele. Kila mtu kwa nafasi yake anajaribu kuueleza umma. Umma kwa kukosa mainjinia, umma hauwezi kusonga mbele. Kwa kukosa madaktari, umma hauendi kwenda mbele. Kwa kukosa wahasibu, umma hauwezi kwenda mbele. Hizi ni fikra za watu mbalimbali kwa upeo wao wa kufikiri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Hapo ndipo ambapo walipofikia mwisho wa kikomo cha kufikiria. Sasa leo biidhnillahi almaula, naichukua nafasi hii kueleza umma, tukipata watu fulani basi Uislamu utakwenda mbele. Msiwe na shaka Waislamu, wala msibabaike Waislamu, kuweni vifua mbele. Tukiwapata watu hao basi tambua Uislamu umepata nusra, ndugu zangu katika imani, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa lengo litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatul kufri hiya sufla. Msiwe na shaka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Muhammad kwa haki kabisa na kwa lengo kuu, ili neno lake liwe juu na neno ambalo wanalozungumza makafiri liwe chini. Sasa kina nani watanyanyua neno la Allah subhanahu wa ta'ala na ili neno la makafiri liwe chini? Ummat al-Islam, tukirudi katika historia nyuma, tusichukue historia ya mbali sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenyewe katika ulimwengu huu. Tuchukue historia ya karibu tu. Nikisema historia ya karibu sina maana ya ukaribu huo, lakini baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimam hatam iliposhikwa na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na baada ya kuondoka Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, hatam ikashikwa na Umar ibn al-Khattab, na baada ya kuondoka Umar ibn al-Khattab, hatam ikashikwa na Uthman ibn Affan, na baada ya kuondoka Uthman ibn Affan, hatam ikashikwa na Ali ibn Abi Talib. Hawa ni rijal, hawa ni wanamume ambao waligraduate katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako wapi leo kina Abu Bakr ni Siddiq? Wako wapi leo kina Umar ibn al-Khattab? Wako wapi leo kina Uthman ibn Affan? Wako wapi leo kina Ali ibn Abi Talib? Umma unatangatanga mpaka utokea watu husema maneno alafu kwa kudhania kheri kabisa katika midomo ya watu hao wanadhania kheri na kweli, na wengine wanadhania shari katika umma huu. Ummat al-Islam, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauhitaji watu wenye kutembea na magari ya kifahari, hauhitaji watu ambao wamejenga majumba ya kifahari. Umma wa Kiislamu hauhitaji watu wanaoshughulishwa na vyakula vizuri vizuri. Umma wa Kiislamu kwanza kabisa, ili nusura ipatikane, unatakikana apatikane murabbun hakim, mlezi ambaye ana busara. Tulipokosa mlezi mwenye busara, ndio maana unatuona tunatangatanga. Mtu wa pili Uislamu unamtaka ili Uislamu unusurike ni da'iyatun muslih, upatikane na mlinganiaji mwenye kutengeneza mambo, si mwenye kuharibu mambo. Pale ambapo tulipokosa madai hawa, wakakamata watu ambao sio ahlan katika dawa, ndio maana leo tunayumba yumba Waislamu. Ndio maana katika ulimwengu wa leo kunaweza kikatoka kituko ambacho wewe hujawahi kukisikia hata siku moja. Kinaweza kutoka kituko, takadu samawatu yatafattarna, mbingu zinakaribia kupasuka kwa sababu tumekosa duatun muslihin. Tena si muslihin tu, mukhlisin. Kila mtu anakuja kwa dhana zake, anakuja mtu kwa interest yake, hatujui, pengine wanatumika kwa maslahi yao binafsi au wanatumika si kwa maslahi binafsi, ila kuharibu safu ya umma, safu ya Uislamu. Kwani wasiokuwa Waislamu wakiona tunaelewana na tumejaa misikitini kama hivi tulivyojaa, kwa hakika kwao ni tishio. Sasa ili tusijae hivi, lazima wanatafuta namna gani tutawagonganisha vichwa hawa. Kwa hiyo lazima tupate da'iyatun muslih. Hawa ndiyo rijal ambao Uislamu unawataka ili Uislamu unusurike. Na vile vile Uislamu unataka taqiyun halim, mcha Mungu mpole mwenye busara. Sio taqiyu tu, bali awe na sifa ya hilm, ya busara, si upole ule upole ambao tunaufahamu. Ina maana apatikane muslim, yani taqiyu ana upole wa busara. Na vile vile Uislamu ili unusurike, apatikane faqihun ambaye anafahamu umma unahitaji nini. Tulipokosa katika umma huu, tulipokosa wanasheria wenye ilmu ya sheria ya Kiislamu ambao wanafahamu umma unahitaji nini, ndipo tulipokuwa tunalegalega, ndugu zangu ni Uislamu. Kwa hiyo tukipata hawa ambao kwa sifa yote hawa wanaitwa hawa ndio rabbaniyun, hawa mambo yao yananasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukiwakosa hawa, jua umma utaendelea kuparaganyika tu. Lakini tutapompata murabbin hakimin, tukampata daia muslih, kwa hakika ndugu zangu katika imani, tutapaza sauti kuwa sasa umma umepata nusra, umma umepata nusra. Lakini kinyume na hicho, umma utaendelea kutangatanga na utashika mashiko ambayo sio sahihi.
Ummat al-Islam, sahabatu ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa na sifa hii ifuatayo mpaka ndipo wakaushika umma huu. Kwanza wao, kama Allah anavyosema katika surati An-Nur aya ya 37, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Allah anatuambia hao wanamume ambao waliounusuru umma huu ni rijalun la tulhihim tijara, ni wanamume ambao walikuwa hawashughulishwi na dunia, hawashughulishwi na kuuza na kununua. An dhikrillah, wakaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Walishikamana na kuwa na mahusiano na Allah pale ambapo anapotoka alfajiri mpaka anapoingia kitandani. Rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqami sala, hawaachi sala, hawaachi sala, swala wanazidumisha kama kawaida. Wa itai zaka, na hawaachi kutoa zaka. Tukija katika mlango wa zaka, hapo ndio masikitiko makubwa. Hivyo tunataka tuwe sisi viongozi tuushike umma huu, tunaacha mambo haya? Haiwezekani ndugu zangu. Tupate watu ambao wana sifa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza. Alafu yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wanaiogopa siku ambayo wanafahamu fika siku hiyo nyoyo zitageuka na macho yatakodoka, macho yatatoka nje. Ndio maana unamuona sahaba ilikuwa kitawadha analia. Kutawadha kwake kuna athari. Akisikia hayya ala sala, yeye analia. Kwa nini analia? Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Ummat alislam, tukipata watu ambao nimewaeleza hapo nyuma, ambao wamekaziwa na aya hii, hakika msiwe na tabu. Umma utakuwa umepata nusra kubwa sana. Tutatembea kifua mbele, sio Tanzania tu, tutatembea dunia nzima. Lakini tukiwakosa watu hao, tambua Uislamu utakuwa ni yatima, hakuna mwenyewe. Na mtu atatokea tu from nowhere, atakuja kujifanya yeye ni mwenyewe katika Uislamu, atawatudanganya danganya, matokeo yake tutakuja kujuta. Ummat al-Islam, kama nilivyoeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa ili neno la Allah liwe juu na neno la makafiri liwe chini. Namna mabwana hawa wanamume hawa walivyokaa pamoja, wakawa ruhamaun bainahum, wakawa wana huruma kati yao. Uwezo ukamkuta Abu Bakari ni Siddiq anamsema vibaya Umar ibn al-Khattab, walikuwa kitu kimoja. Uwezo ukamkuta Umar anamsema Uthman ibn Affan, uwezi kumkuta yule anamsema yule, walikuwa ni kitu kimoja. Lakini njoo katika waqi wa leo, njoo katika hali halisi ya leo, tuko hivyo leo? Hao mashekhe ambao nyinyi mnawategemea wanaishi hawajui roho yao wataiweka wapi. Namna tunavyotisiana maisha, vijana wamekuwa wakali sana kiasi kukosa adabu. Shekhe anapozungumza na yeye anatia neno. Kweli umma huu utafaulu ikiwa hawa ambao tunawategemea amezungumza, amekwambia kaa, lakini wewe ndo kwanza unapaza sauti na jazba, unamtamani kama unavyosema wewe mwenyewe, na pengine hatujui siri, pengine kiunoni kwako na kisu.
Unasema shekhe yule akitoka hata hatua mbili mimi nenda namchoma kisu. Leo kuna lugha mbaya kabisa zinazosemwa eti kuwataharisha mashekhe. Subhanallah, hii ni lugha mbaya ndugu zanguni katika imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam hali hii aliwaambia katika Jabalur Rahma yauma Arafa, aliwaambia la tarji'u ba'di kuffaran, msirudi baada yangu kuwa makafiri. Masahaba akauliza, vipi tutarudi kuwa makafiri? Anasema baadhi wanapiga shingo za baadhi, bimaana baadhi wanawaua baadhi. Ukisikia shekhe fulani kauawa, usifikirie labda kauawa na hao watu, basi tambua Muislamu ndio amemuua shekhe huyo. Tunakwenda wapi Waislamu? Umma huu tuume sote, si mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, kwa nafasi yako ukuume umma huu. Tuwatafute rijalun ambao wataunusuru umma huu. Ummat alislam, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza tena katika Suratul Anfal namna hao wanamume ambao wanaotakiwa kuunusuru umma huu, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ni wale ambao pindi aya za Allah zitaposomwa, wanapomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingia hofu. Sasa zinaposomwa aya, imani inazidi. Kweli tuulizane mimi na wewe, kama uelewi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, imani itazidi vipi? Kama uelewi kinachosemwa katika Qur'an, imani itazidi vipi? Na tukisema tufanye sensa ya Waislamu wangapi wanaijua Qur'an tilawatan wa tafsiran, tutapata wachache tu, bali tutapata wale tunaowajua tu. Kwani ni tuulizane, kwani kujua Uislamu wako wewe mwenyewe kama kwenye nafasi yako umewekewa kizuizi? Kuna mtu amekutenga? Haya, sema labda umebanwa katika hayo mengine, lakini kujua Uislamu umebanwa. Madarisi yanakosa wasikilizaji, madarisi yanakosa wasomaji. Tembelea siku moja, siku ambapo kuna madarisi, tembea misikiti yote, angalia hali iliyokuwa msikiti wa Ijumaa, wasikilizaji na wasomaji. Nenda msikiti wa Raudha, nenda msikiti wa Sheikh Amini, siku hiyo hiyo moja fanya survey, alafu toka kaone Waislamu walivyojaa katika vibanda vya kahawa, katika vibanda vya mirungi. Tena hivi sasa ndiyo masikitiko makubwa kabisa, maanake kombe la dunia ndo limeanza na mtihani uliokuwepo, kuna baadhi ya mechi zitaoneshwa katika muda mbaya sana. Hebu tembelea sasa katika maeneo hayo watu wanaangalia makombe ya dunia, utakuta watu namna walivyojaa. Na mpaka hivi sasa watu washagawana timu. Mwingine anakwambia mimi Brazil bana, mimi Kameruni bana, mwingine mimi kadha, mimi kadha. Kuna ambao wanaangalia kwa rangi, akiwa mweusi basi atampenda mweusi mwenziwe, akiwa mwekundu atampenda mwekundu mwenziwe, akiwa mweupe atampenda mweupe mwenziwe. Ndio hali tuliokuwa nayo. Fanya sensa, limeanza tu jana, angalia watajaa humo. Lakini njoo katika madaris, au njoo katika madaris ya Ramadhani ambayo tunayo tu hapo baada ya wiki mbili na nusu, uone wasikilizaji karibia wote wamesinzia. Yani maana yake anakwambia amekuja kukazia swaumu tu, sio maana anakuja kusikiliza darsa kuelimika, amekuja kukazia swaumu. Ina maana atakaa pale, shekhe atazungumza, akimaliza hapo yeye kenda zake, hajui ukimwambia kimezungumzwa nini, anasema kwani kimezungumzwa nini? Hakuwa huyu.
Kiakili, kwa sababu ameshachoka. Jana ameangalia mechi, timu yake anayoipenda jana pengine imefungwa, kalia. Kuna watu timu zao zikifungwa wanalia, wengine wakifungwa timu zao wiki mzima hali hana raha. Nini? Imefungwa Yanga, imefungwa Simba. Kweli umma huu jamani utanusurika? Tutapata wanamume hao kwa nyimbo hizo ambazo tunazoziimba, kwa maneno hayo? Kwa hiyo ummat alislam lazima tupate watu ambao hao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, pindi anapotajwa Allah nyoyo zao zinaingia hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zikisomwa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Maida aya ya 54, tupate Waislamu wa rijalu ambao watakaonusuru Uislamu wenye sifa hizi ambazo zifuatazo: adhillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim. Tunawataka hao, sio jihadi hii inayopigwa kelele ambayo imehatarisha maisha ya vijana. Tunataka jihadi bimaana adhillatin ala almu'minin, si wakali kwa waumini. Tunataka watu wawe wapole kwa waumini wenzao, wawe wanyenyekevu, lakini aizzatin ala alkafirin, wawe wakali kwa makafiri. Pale ambapo dini yako inachezewa kuwa mkali, lakini pale ambapo shekhe labda amezungumza jambo wewe limekukera kwa mtazamo wako, si kwa mtazamo sahihi, sio kwa vipimo sahihi, ila kwa wewe mtazamo wako, unaanza kuweka bifu na yule shekhe. Lakini kafiri anamtukana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio huyo unagonga naye na kucheka naye, lakini mkali kwa waumini wenzio. Rahim tumeigeuza kwa makafiri. Ummat alislam, kwa hakika hatutofanikiwa, hatutounusuru umma huu. Umma huu lazima tupate watu wale ambao nimewasema, ili ndugu zangu katika imani, Uislamu utuume huu. Uislamu si wa mimi peke yangu, si wa shekhe yule peke yake, si wa shekhe huyu peke yake, bali Uislamu wote huu. Tujiandae ili kuunusuru Uislamu, lakini kwa sifa hizi, kwa kupata watu hao ambao nimewaeleza hapo nyuma, hao ndio wanaitwa Rabbaniyun. Lakini kinyume cha hapo, ndugu zangu katika imani, tutatwanga maji kwenye kinu na mwisho wa siku tutakuwa ni hasara kwetu na majuto. Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, kwa hakika umma unahitaji watu ambao wataunusuru umma. Umma hawahitaji watu ambao wanaopiga kabobo tu, na siku zinakwenda na maisha yao yanakwenda. Leo humjui hata mtu kazi yake anayoifanya, lakini leo ameneemeka eti kwa kupiga kabobo katika Uislamu na kuongopea ongopea watu. Kwa hakika umma hautokuwa na nusra. Umma unahitaji ikhlas na mahaba kama aliyokuwa nayo Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Umma unahitaji mtu huyo. Tutapompata Abu Bakr as-Siddiq kwa ikhlasi aliyokuwa nayo na mahaba aliyokuwa nayo, umma utakwenda mbele.
Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza masahaba waliokuwa wamemzunguka Abu Bakari ni Siddiq, akaeleza kama imani ni kama pipi wanagaiwa watu, basi imani hizo wangegaiwa watu, imani ya Abu Bakari wangegaiwa watu na ikabaki ikarudi, akarudishiwa yeye mwenyewe. Abu Bakari alikuwa anajitolea pesa zake kununua watumwa, alafu anawaacha huru. Mahaba aliyokuwa nayo Abu Bakari, ana lakabu anaitwa Atiqa kwa kuacha huru. Wako wapi watu hawa waliojitolea? Quran inamtakasa Abu Bakari ni Siddiq kwa kile anachokitoa. Yuti malahu yatazakka, mali yake anatoa. Wasayujannabuha al-atqa, huyu al-atqa aliyokusudiwa hapa ni Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu katika aya hii, alladhi yuti malahu yatazakka, anatoa mali kwa ajili ya kuacha huru. Bilal ibn Rabah ni katika waachwa huru ambao Abu Bakari ni Siddiq aliwanunua kwa pesa ya juu sana, alafu akamwambia wewe taliqan fil islam, wewe uko huru. Tunawataka watu hao wenye ikhlas na wenye mahaba. Umma, ndugu zangu katika imani, unamuhitaji Umar fi adlihi wa rujulatihi, katika uadilifu wake. Tunawahitaji watu waadilifu ili umma unusurike. Tunahitaji kama Umar ibn Siddiq. Alikuwa mwadilifu, alikuwa hakai kwenye kasri ambayo imejaa walinzi au imejaa makufuri mazito mazito na walinzi wenye silaha nzito nzito. Umar ilikuwa akifanya uadilifu, anaenda kulala chini ya mto tu, chini ya mti analala. Watu wa Yaman wanakuja wanamtafuta, aina amirul mu'minin, wanaambiwa yule kalala chini ya mti. Wanakwenda wanamnyanyua, wanamwambia umehukumu, umefanya uadilifu, umelala qurrata aini, jicho lako limetulia. Ndio tunahitaji watu hao ili umma upate nusra. Ndugu zangu katika imani, umma vile vile unahitaji kina Uthman ibn Affan. Uthmani ambaye alikuwa ni mwema, alikuwa anajitolea. Historia inatuambia wakati wa njaa wa Madina, Uthman ibn Affan alileta msafara mzima wa ngamia Ir, ngamia 1000 wamebeba chakula. Ulipotuliwa msafara ule, Madina ilitikisika. Wakauliza, Madina imetikisika ina nini? Anaambiwa huo ni msafara wa Uthman wa chakula wamekuja. Wanakuja wafanya biashara pande zote kuja kununua chakula kwa Uthman. Wanamwambia sisi tutanunua, kama wewe ulinunua moja, sisi tutakupa mbili. Anasema Uthman, bali kuna mtu amenipa zaidi. Anasema basi tutakupa tatu. Wakasema kuna mtu amenipa zaidi. Akasema kuna mtu akanipa 10. Wakasema hapo sasa tunanyosha mikono, hatuwezi kununua. Ni nani huyo? Akasema Allah subhanahu wa ta'ala. Msafara huu wa chakula nimeutoa bure kwa Waislamu, sitaji senti tano yao. Tunahitaji watu hao. Umma unahitaji kina Ali ibn Abi Talib. Ali ambaye alikuwa makini katika fatwa kwa ilmu ambayo Allah amempa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anagawa yale maeneo ya elimu alimgaia Ali ibn Abi Talib, kama mtu anataka akapate ilmu ya fatwa, kama ana jambo lake, basi Ali ibn Abi Talib adra min dhalik. Tunataka tupate watu hao na uaminifu waliokuwa nao Ali ibn Abi Talib. Umma unahitaji kina Abbas, kina Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib. Tutapowapata kina Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib waliokuwa ni bahari ya umma katika ilmu ya fiqh, umma utakuwa na nusra. Hatuwezi tukawapata watu hata elimu ya sheria hawaijui ya Kiislamu, hatuwezekani umma ukawa. Hata kama tukipata madaktari watajaa msikiti mzima huu na tukua hatuna shida ya kutibiwa, lakini kama tujapata watu ambao wanafahamu elimu ya kisheria, umma umehasirika. Ndugu zangu, nusra hakuna. Tupate kina Abdullah ibn Abbas ambao Allah aliwajalia ilmu.
Mpaka akaitwa ni habrul umma, wino wa umma. Na wakamkiri masahaba wenziwe, wakasema huyu mtoto si mchezo. Na Umar alikuwa akimchukua akija naye katika majlisi ya watu wazima. Wazee wanakasirika, kwa nini unamchukua kijana huyu? Anasema mimi, nyinyi mmeangalia jumbile la nje, lakini mimi nimeangalia thamani ya huyu mtoto, namna Allah alivyompa ilmu. Umma, ndugu zangu katika imani, unahitaji kina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, watu ambao Allah aliwapa elimu alafu wakawa ni wataabadi kisawasawa, si darueshi, bali alikuwa ni mtaabad, bimaana anamwabudu Allah kielimu, sio kijinga. Tunahitaji watu hawa. Umma, ndugu zangu katika Islam, katika imani, unahitaji kina Suhaibu Rumi, unahitaji kina Suhaibu Rumi fi sidqihi, katika ukweli wake. Wote mnafahamu historia ya Suhaib. Suhaib alikuwa si mtu wa Makkah al-Mukarrama, alikuwa ni mtu tu ametoka huko Ar-Rum, akaja zake Makka akiwa kama mtumwa. Lakini baada ya kusikia ulingano wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia katika Uislamu. Lakini Suhaibu Rumi Allah alimjalia ana juhudi, na Allah akamfungulia dunia, akapata mali. Siku ya kuhama kuhamia Madina, Suhaibu alipotaka kuhamia Madina, makufaru wakasema, wewe umekuja jitana ya Suhaib salukan, umetujia wewe alolo wapeche, una kitu, maskini. Saluku katika lugha ya Kiarabu ni yule mtu ambaye amekuja hata nguo ya kuvaa hana, akivaa sehemu ya mwili wake unaonekana. Salukan, ukapata mali hapa, unataka kuhama hapa, kuhamia Madina, mali yote iache hapa. Na huyu binti ambaye tumekuozesha ni binti yetu, unamwacha unaondoka wewe tu. Akasema chukueni mali. Kwani kukimbiza tu dini? Mimi niko tayari. Tunataka hao kina Suhaibu Rumi. Ummat al-Islam, hawa wote na wale ambao nimewaeleza nyuma, ulaika hizbullah, hawa ndio kundi la Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio Hizbullah, sio Hizbullah mtu anajiita Hizbullah tu, hawa ndio Hizbullah. Sasa tunawahitaji watu hao. Alafu anasema ala, tambueni, inna hizballahi humul muflihun, kundi la Allah ndio lenye kufaulu. Kwa hiyo tukitaka kufaulu, ndugu zanguni katika imani, turudi katika watu hao ili tupate rijal mfano wa hawa, ili Uislamu unusurike. Lakini kinyume cha hapo, Uislamu utaenda kushikashika, Waislamu wataenda kushikashika tu, wakiona huyu labda akatokea, labda ndo huyu, alafu wanamwacha njiani. Lakini tukipata hawa watu hawa kama nimewaeleza, Uislamu utakuwa na nusra na Uislamu utakuwa na ushindi duniani. Sisemi Mwanza au Tanzania, duniani Uislamu utakuwa na ushindi. Ala wasallu ala nabiyikum alhuda haythu amarakum Allahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma la tada' lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala maridan illa shafaytah, wala hajata min hawaij ad-dunya illa qadaytahu ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salah.